Akionekana anauawa. Nyie bwacha. Angalia mimi, ngoja niwasomee leo message hii hapa ya kitisho. Tena mtu tunaye hapa Ulaya. Angalia anaponitisha. Sasa kama hivi simino unaweza ukaacha harakati kwa mambo kama haya. Kwa nini usiache harakati? Ngoja niwasomee. Nilisoma hata kule kwa dada Maria. Huyu leo ananitumia leo. Hapa hapa Mzanzibari. We mlevi kumamayo. Kuisema Zanzibar vibaya, mimi pia niko Ulaya kwa kazi maalum. Acha kuleta taharuki kwenye taifa la Tanzania. Tutakumaliza na watu waje wakuokote ukiwa maiti. Ukiwa maiti. Huyu kanitumia leo. Lakini mimi napuuza kwa sababu mimi nimeamua kuwataki CCM tu. Mimi mtu haya ya hivi nayaacha siku hizi. Si huwa sipendi hata, ninazo nyingi za hivi. Hii tu moja nimesema niwasomee, lakini ninazo nyingi. Lakini huwa sizileti hata kwenu kwa sababu sipendi mataharuki sasa hivi. Yaani mimi nabaki nayo tu mimi kwa mimi. Labda aje mtu kuniteka na naweza nikawapa taarifa. Lakini hawa kunitukana inbox nao wengi tu. Sipendi kuzisoma. Kwa sababu nini? Tumeisha wazidi nguvu. Leo mpaka yule jamaa anajiitaga bunge, nani anajiita kaka wa taifa kafungua live. Mimi nilisema hapa kuna watu wanacheza michezo yetu. Kwa sababu mimi nimesema hivi, wajitokeze vijana wa CCM wafungue live za kuisifia CCM. Yuko pale amefungua live ya kusifia CCM. Wako watu 16 zaidi ya masaa matatu. Zaidi ya masaa matatu wako 16. Wako 16. Tena kapanda pale mjukuu, kwa sababu mjukuu wa kidogo yuko upande wetu, anajitahidi kuleta challenge na yeye anakauoga uoga mjukuu. Ndio anapatapata watu saizi kwa sababu yule mjukuu analeta challenge kama za kwetu. Lakini mimi nimemwangalia muda mwingi, alikuwa na watu 10, saizi ndio mida ambayo watu wanakaribia kulala kule Bongo, wako 16. Kwa nini 16? Nyie waandikeni comment, mnanikodolea macho. Kwa nini mko 16?
Kasama tu ni samani kidogo hapo, samani kidogo.
Angalieni juu scoreboard. Subiri kwanza nani? Tulia kwanza.
Okay.
Tu nikiwa naongea sipendi kuingiliwa. Utanisame. Sipendi kuingiliwa nikiwa naongea. Mtanisame. Kwa kweli mtanisame. Na ukikasirika basi ukasirike, lakini wananijua wote taratibu yangu. Mimi kidogo nimeshakuwa na umri mkubwa. Ukinitoa kwenye point narudi tena miaka ya 20 kuanza kuzirudisha nondo zangu nakuwa siwezi. Yaani kuzirudisha zile no, kweli Nuru sikudanganyi, sio kwamba nasema uongo.
Naelewa, nakuelewa. Nakuelewa kaka.
Yaani nikiwa naongea ukinikatisha yale niliyokuwa nimeyapanga mbele yanayasahau yote. Kweli kabisa, sio kwamba nawatania, ni kweli. Ndio maana unanionaga nikiwa naongea namsimamisha mtu kusudi ile point yangu nizidi kuishikilia, sababu nimeshakuwa mkubwa na sahau haraka. Subirini na nyewe mfikishe miaka 50, mtanikumbuka. Subirini. Msubiri ufike 50, si mnacheka tu. Subiri ufike 50. Unaweza ukatoka ndani umesahau, unadhani umesahau kuwasha jiko, kumbe ulikuwa umezima kila kitu.
Ila mbali na hiyo Sama, mimi mwenyewe siwezagi mtu akiniinterrupt waga.
Subiri.
Okay, tunajua kuna kitu ambayo cha ghafla unaweza ukainterrupt na kikasikilizwa, lakini hata na mimi sipendagi sana kuwa interrupted.
Unaona saizi nimesahau kabisa nilichokuwa naongea. Haki ya Mungu tena. Labda mnaweza mkasema natania, haki ya Mungu nimesahau nilikuwa naongea nini. Haki kabisa. Labda niandikeni comment hapo, samahani lakini kweli kabisa. Haki ya Mungu nimesahau.
Haya mkumbusheni, haya mkumbusheni
Siwezi
Kasama, kaka Sama.
sasa.
kuwadanganya. Haki ya Mungu kabisa, natoa kwa Mungu, nimesahau nilichokuwa naongea.
Haya.
Okay, ngoja nikukumbushe, ulikuwa unaongelea kuhusu watu 16 kwenye ile live ya huyo huyo,
Si unaona? Kweli, unaona, yaani kweli.
yeah, anzia hapo.
Kweli kabisa. Yaani sitanii, kweli kabisa. Msidhani kama anafanya comedy. Kweli kabisa kabisa. Kweli. Kweli nilikuwa naongelea hiyo. Hiyo nadhani tuliongea siku mbili zimepita. Nadhani mlisikia siku mbili zimepita tulisemaje? Vijana wa CCM fungueni live ya kuisifia CCM. Msifungue live ya kututukana sisi. Mkifungua live ya kututukana sisi na maana mnazidi kutukuza, mnatupa kiki. Leo wamefungua live ya kusifia CCM, iko pale. Eti wanapanga mbinu ya kukomboa taifa. Vijana. Lakini ndio wameelemewa watu 16. Kwa sababu hawawezi sasa, watafanya nini?
Haya, mabarabara mabovu, maji yanakatwa, umeme hamna, utaongea nini? Wizi wa serikalini hawataki kutaja ripoti ya CAG. Ili huu ni mtihani mkubwa. Kwa hiyo jamani, mimi nilikuwa tuna support kwamba sisi ni wanaharakati. Yaani hata kama tunamkuta mtu ana madhaifu yake, hebu acheni nye, pigeni nondo tu, wewe njoo huku udili na Samia. Sasa ukidili na huyu, kwa mfano umedili na Nuru masaa mawili au umedili na mimi masaa mawili, wewe sio mwanaharakati. Mimi nakwambia wewe sio mwanaharakati, wewe sio mwanaharakati, umekuja kutafuta maslahi fulani. Achana na hayo, wewe piga nondo. Mimi siku hizi nimejiweka, hamna mtu mkali kama humu kwenye ma live haya. Nilikuwa kama mimi kipindi kile bana, mimi nilikuwa yani hata ukikosea kuandika spelling tu nimekupiga nyundo, lakini siku hizi sinaona, siku hizi nimeamua kuacha. Kwa watu sio kwamba wananilalamikia yule mzee, yani ukifurukuta tu nyundo na nilikuwa napiga nyundo kweli kweli. Yaani saa ingine sipigi, yani saa ingine napiga nyundo hata nikikuona tu na sura mbaya. Sasa wewe hivyo unadhania hizo zilikuwa ni nyundo? Yaani nikikuangalia hili si hili halifai kwenye life yangu. T. Sasa siku hizi nimeacha. Siku hizi napiga nondo tu za kuparalyze. Mnaona nyie wenyewe. Angalieni kitu kimoja mjifunze hichi hapa. Jifunzeni hiki kitu. Hapa Nuru anaongelea kuhusu vijana walivyokuwa ya ovyo katika Tanzania. Hayataki kujua nchi yao inanyonywa vipi. Wako watu 500 hapo. Kule kwa yule nani anajiita kaka wa taifa anasifia CCM, wako 16. Hii inawaonyesha picha gani? Hii inawaonyesha picha gani? Kwa nini hapa wako 500? Kwa nini kule wako 16? Maana yake watu wanafata kwenye haki, watu wanafata kwenye ukweli. Hapa anawaombieni ukweli na ndio ukweli wenyewe ulivyo. Madini ya Tanzania, tuna madini mengi sana, tunatakiwa tuwe katika nchi bora 4 za juu, yani katika Afrika. Tanzania inatakiwa iwe katika nchi tajiri 4 za Kiafrika kwa sababu ya madhahabu na magoldi na manini. Tuwe yani sisi ni nyuma ya Afrika Kusini kabisa au Ghana, ambazo nchi zina madini mengi, lakini leo eti sisi tumewekwa kwenye orodha ya Somalia na Djibouti. Hebu fikirieni, leo tuko kwenye Somalia na Djibouti, tuna madini aina, tuna migodi karibu aina 10 na migodi tu. Hatujaingia mbuga za wanyama, hatujaingia hizo bandari tulizo nayo, tunazo si Mtwara huko Bagamoyo wapi, yani mabandari tu hayo. Bado hatuna maziwa, tuna Tanganyika na Victoria, sijui na huko sehemu za Arusha lipo ziwa dogo dogo. Hebu fikiria tunakosa utajiri gani tuliopewa na Mungu? Tuna mlima Kilimanjaro huu hapa. Mnahitaji nini? Kitu kingine ambacho tunacho kikubwa kabisa na tunashindana na nchi nyingi za Kiafrika, ardhi bora. Tunazalisha mazao mazuri kabisa, matunda manini, lakini hakuna mpangilio wa nchi yoyote. Leo vinchi hivi vya jirani tu vya Mauritius na Shelisheli, matunda, samaki na utalii vimeikuza ile nchi, imekuwa na uchumi imara. Nchi ya Denmark nadhani haifiki hata watu milioni 10, inalisha nchi nyingi za Kiafrika. Hiyo na wenyewe mjifunze, lakini wanategemea sana ufugaji, maziwa, manini, na wanakamgodi si kamoja au viwili. Sisi tuna migodi zaidi ya 20, lakini bado sisi eti tunasubiri mabilioni kutoka Denmark. Wao wana control vipi na wako hawafiki hata milioni 10? Hii kitu lazima saizi tujifunze wa Tanzania, tujue kabisa tunakosea wapi. Tunakosea kuisupport CCM. Tuitoeni hii madarakani kabisa, tuandamaneni siku ya tarehe 29. Yaani tujaribu kila tunapopata tarehe mpaka watoke. Tujipongeze kitu kimoja. Kuna kitu kimoja saizi tunapewa ushindi. Tunapewa ushindi saizi na Umoja wa Mataifa. Kuna Commonwealth wanatupa ushindi, bado wanatuona kama sisi tumekuja juu. Leo mpaka Trump kaanza kutusapoti. Anakuja kwa lugha ingine tu Trump. Kwa hiyo tuongezeni bidii. Trump umeshaanza kusikia kilio chetu kwamba kuna nchi saizi za Kiafrika zinapiga watu wake. Sasa nchi gani iliyopiga Afrika watu wake wengi? Ni Tanzania. Donald Trump katoa hotuba kabisa, kuna nchi inaua watu wake isipewe silaha. Kwa hiyo ameipoint Tanzania kwa sababu ndio yuko hot, ndio imeua watu zaidi ya 10,000, ndio iko hot.
Kuna nchi gani ya Kiafrika saizi imeua watu wake wengi? Achaneni na Kongo na nani, wale wanapigana na Wanyamulenge na serikali yetu. Yaani sisi serikali yetu tunaosema kwamba wanatuongoza ndio wanatuua. Trump kishaletia neno. Kwa hiyo tuendeleeni kupushi Trump, anaweza kuja kuleta unyakuo. Na huo nao unyakuo msiuache, na wenyewe tuufanyieni kazi. Unyakuo upo. Kwa hiyo mimi nachowasii wa Tanzania, nachowasii tuunganeni kwa pamoja, tusiwe waoga. Tusiwe waoga, tuunganeni kwa pamoja, tuweke nguvu. Nimetoka kuongea kwa dada Maria Space, wamenipa karibu dakika 20 au 15. Nimetoka kuongea Clubhouse, nimepewa na penyewe dakika. Ina maana mimi napeleka ujumbe wa TikTok sehemu nyingi saizi. Kwa hiyo nawawakilisha sehemu nyingi vizuri tu. Nadhani kama watu mnanifuatilia sehemu zote nimegusa. Leo kuanzia asubuhi nimetembelea live zote. Live ya kila mtu aliyekuwa amefungua nimeenda nimeweka dakika zangu 10 10. Kama mmenifuatilia leo kuanzia asubuhi nimeripoti live ya Bantu, nimeripoti si live ilikuwa ya nani, si Uhuru, si nani amefungua live, nani Leila, kati ya Leila au Blueprint nimehudhuria ile live, nimeongea. Nimeenda Club House nimeongea, nimepanda kwa jeshi nimeongea, nimeenda Maria Space nimeongea, nikajipa kabreki kidogo. Umeona? Baadaye nikaanza kucomment maandamano kwenye kila page nayoikuta ya miradi hayo ya nani, live yenye watu wengi. Yaani sijipumzishi. Sasa basi igeni mfano wangu basi hata watu 50. Igeni mfano wangu hata watu 50 tu basi, hata kama mpigi nondo basi hata wakwenda kwenye malive na kucomment maandamano, ili kama tunataka kukomboa nchi, tuko 400 hapa, tukomboeni nchi. Lakini mimi ndo nawaachia maagizo vijana wa Tanzania. Nchi inaibiwa, nchi imeshikiliwa na watu zaidi ya 10 tu. Mikataba ya mamigodi yote inakwenda kwa watu binafsi. Tunavyowaambieni hivi tueleweni. Mikataba ya migodi yote inaenda kwa Rostam, Kikwete, Ridhiwani, Abduli, Angela Kizinga, Mama Samia mwenyewe na majambazi kama Shengerwa, nani Makonda, ndio wanaoingia mikataba hao, wanachukua hela zote. Kwa nini nasema hivyo? Angalieni mikoa yote inayomiliki migodi, haigusi hela yoyote. Kawaida ya migodi, sheria inasemaje? Unajua, msikilizeni vizuri Lissu. Sehemu husika lazima kwanza itengenezwe. Yaani unapoingia mkataba we mchimbaji, yaani wale wazawa wa pale ni lazima uwatengenezee maisha mazuri. Hizo ni sheria za mikataba kwenye migodi, lakini nani anafata? Kule kwetu Usukumani Geita, mitoto ndio imevimba mitumbo tu kwa sababu ya kula michembe. Inakula michembe kweli kweli wakati inatoka kwenye almasi. Na yakitaka kucheza yanakata yale mamikonge. Nadhani wewe ni Msukuma Nuru, unajua unachukua ule mkonge unaugeuza huku na huku, unaubonye, unaupiniza na zile pini za mkonge, unafunga kamba, unaanza kulia buu, ndio unaendesha gari. Hebu fikiria wakati wako kwenye dhahabu. Kwa nini hata wale wawekezaji wanashindwa kuwatengenezea sehemu za kubembea tu pale? Ukiwapa masharti bana, hapa nataka bilioni 1 nitengenezeni bembea za watoto zidumu hapa kwa ajili ya Krismasi, Idi na nini. Wanashindwa kumwambia hivyo mwekezaji. Lakini hela anavuta Abduli, anakimbiza Abdubei, anavuta na, kama migodi ya Mwadui, nasikia Ridhiwani yumo pale. Ridhiwani wanawadanganya nini? Ridhiwani yumo, wanavuta, wanafungua maakaunti nje. Kwa hiyo hiyo nchi kujengeka ni ngumu. Tuombeni Mungu tu vyuma vikaze, tuongee lugha moja, tukomboe nchi yetu. Leo namaliza na hivi niwaambie watu, wawekezaji tulioletewa ni Wakongo. Hii ni moja ya dalili ya kufilisika nchi. Tumeletewa wawekezaji wa Kongo, yaani Kanda Bongomani, Awilo Longomba, Diblo Dibala, Wenge Musica, leo wanakuwa wawekezaji. Zamani tulikuwa tunawacheza kama ndombolo ya soro, leo wamekuwa wawekezaji. Vijana mliokuwa umri wangu mnajua kabisa tumecheza sana Wenge Musica, Diblo Dibala. Leo hao yale masuruali yao makubwa, leo wanakuja kuwa wawekezaji wa kilimo. Hii ni cheke kama Libaba Levo. Yaani hii kweli.
Mimi Nuru niishie hapo. Hii ni aibu. Aibu. Kama mna rekodi wafikishieni Tanzanite. Wafikishieni hao. Aibu. Hao watu wanakula funza, wanakula mapanki, wanakula matumbili, wanakula mapimbi. Leo wamekuja kuwa wawekezaji. Kama mjaja kufundishwa kula funza, mtaniambia, mtafundishwa kula funza. Wanakula duduwasha, tena wanawala kama mnavyokula nyie michwa. Kwa hiyo ya kwangu ni hayo tu. Asante sana Bwana Nuru, aongee mwingine.
Wa shukran sana brother Sama. Mungu akutunze ndugu yangu. Umekuwa na mchango mkubwa sana kwenye hizi harakati na kuweza kuwa motivate watu, kuamsha hari za I mean young generation. Yes. Tunashukuru sana kwa uwepo wako. Kwa mimi najivunia sana uwepo wako. Yes. Jamani, niliwaambiani last time kwamba tukikutana hapa tuambiane kuhusu kufocus na nchi yetu. Umewekwa mpunga mwingine ambao ni very official. Nitarudia tena kwa wale ambao mmechelewa. Umewekwa mpunga mrefu.
Hii habari ni kweli Nabii Tito amekufa au ni watu wanazusha?
Nimesikia nani hapa anaongea, nani naona hapo chini. Nani mpandisheni C6, sijajua amezitolea wapi. Na Bitito amekufa, basi watakuwa wamemuua polisi. Basi watakuwa wamemuua wale ndugu ambao walimchukua. Kwa sababu nani mwingine sasa atakuwa amemchukua? Ha?
Na support anasema amekufa kweli.
Hebu apande mtu hapa, mpandisheni nani?
Anasema amekufa toka asubuhi. Wamemuua washenzi.
Ngoja kwa tupate uhakika.
Du. Kwa hiyo saizi wanaona aibu kuitangaza. Na kuna mtu mmoja kafa, umemwona Nuru? Amekufa leo, watu wamesema ameuliwa.
Ya, nimeona.
Ni Dar es Salaam sijui.
Dar es Salaam yao. Mbona C6 mbona anashuka shuka?
Wanasema amepigwa.
C6 waiting be happen now.
Maana mimi hata akifa ma CCM wakati mwingine kama hilo lina Bitito linakuuma uma tu, lakini nilikuwa silipendi, lakini likifa moyo unauma. Na shida tu hii.
Okay, wakati tunamsubiri nani? Wakati tunamsubiri nani C6? Nilisema hivi. Cute Mary, ujambo? Uko poa sister? Karibu sana. Niliwaambia hivi, kama mtoto wa Samia ameweza kukuwa na property Dubai, nchi za Ulaya, bara la Amerika, Asia na bara la Afrika, hashindwi kumpa milioni 2 content creator ambaye ana followers wengi ambao wanamtazama kwa vituko wanavyovifanya, kwa karama walionayo. Unasikia? Hashindwi kumpa huyu mtu ambaye ana followers wengi lakini hana pesa. Hashindwi kumpa hata milioni 2. Unanisikia? Kuna content creator ambao tayari wameshaingia mzigoni na wameshaanza kufanya kazi, ikiwemo Haji Manara. Unanisikia? Ukiona Haji Manara mpaka anaongea mishipa imetoka, nisikize, na draft iko hapa ya mzigo ambao umetolewa. Na kikosi ambacho kimeandaliwa kingine ni vikosi ambavyo viko specific, wanaenda kila mkoa kuangalia nani ambaye anasikilizwa sana, nani ambaye anaangaliwa sana kwa content creators. Sikiliza, wameinvest mpaka kwenye comment section. Wewe C6 panda juu basi useme hapo juu sasa. Mbona sasa unapanda juu afu nani tunakualika hapo juu upandi? Wamelipwa mpaka watu wa kwenye comment. Sikiliza ninachokwambia hivi, mzigo umeshawekwa mezani na kuna wengine tayari wameshaanza kutumikia hizo pesa. Nanielewa? Watu wameshaanza kupokea mzigo, mzigo huko mezani na wengine wameshaanza kunani kuutumia. Sasa tunatakiwa kuinvest kwa ajili ya fahamu zetu cha kwanza.
Mnanielewa ndugu zangu? Naombeni niwaambieni kitu. Tusipokuwa serious na kupuuza baadhi ya mambo ya kijinga ambayo yanafanywa. Sikiliza, mtoto wa Samia ameinvest